Tukachanga fedha wananchi wa Kamnyonge na tukajenga dispensary. Twahitaji tuwe na kituo cha nini? Cha afya.
Warigani Tanzania, karibu Yegowasu TV, sauti ya jamii, na huu ni mwendelezo wa kuzidi kuletea matukio pamoja na habari mbalimbali, hizo ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter, yani X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu ya kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Wananchi wa kata ya Kamnyonge, manispaa ya Musoma mkoani Mara wanalalamikia kile ambacho wanadai eneo lao la zahanati ya kata ya Kamnyonge ambalo baadaye ilitakiwa kupandishwa ardhi na kuwa kituo cha afya. Eneo hilo limeuzwa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji kwa shilingi milioni 600, kiasi ambacho wanadai diwani wa kata hiyo pamoja na wenyeviti wawili wa mitaa wameweza kukichukua na kuliuza eneo hilo kwa jeshi la zimamoto na uokoaji kwa ajili ya kujenga ofisi za jeshi la zimamoto na uokoaji na kituo hicho kuondolewa eneo hilo.
Ni swala la hili la ardhi ya hapa zahanati ambapo tayari serikali imeshakwisha leta mradi na mradi huo unatakiwa sasa kutekelezwa. Lakini sasa kwa taarifa zilizojitokeza ni kwamba diwani wa kata ambaye ni mimi pamoja na wenyeviti wawili Sadiki na Damasi kwamba tumeuza eneo hili milioni 600 na fedha hiyo tumegawana sisi, mimi na wenyeviti wangu wawili. Kwa hiyo taharuki imetokea kubwa sana katika kata yetu ya Kamnyonge. Nafikiri mmeyasikia mengi, mpaka ikihusishwa familia kwamba nimeuzia pia familia, familia imeuzia faya, lakini bado alitoshwa. Walipokuja kufanya usafi bado ilisadika kwamba familia ndio imekuja kununua nini, kuni, ambalo jambo hilo halipo wala halijajitokeza. Kwa hiyo imekuwa taharuki kata ya Kamnyonge.
Baadhi ya wananchi pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kamnyonge wamezungumza.
Tukachanga fedha wananchi wa Kamnyonge na tukajenga dispensary. Lakini tukawa na wito kwamba twahitaji tuwe na kituo cha nini? Cha afya. Kituo cha afya kinahitaji daktari awe hapa na manesi na kadhalika na wodi. Kwa hiyo tulijua kabisa katika mtazamo wetu kwamba tunahitaji kuwa na kituo cha nini? Cha afya. Sasa tumeshangaa kusikia kwamba fire wanakuja kuweka ofisi yao hapa. Tuambiwe kwa nini fire wanahama kutoka mahali walipokuwepo na kuja huku.
Anza kuona viashiria vya upotoshaji, unapata mashaka na kuichafua serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa DC, ni ukweli usiopingika. Baba wa Taifa alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne: siasa safi, uongozi bora, watu na ardhi. Kama nilivyosema na umekiri nilichaguliwa, ni kweli. Uchaguzi 2024 ni kweli. Wananchi tuliwaambia kabisa sasa baada ya kuweka zahanati tunakwenda kuweka kituo cha afya. Na wananchi walishangilia sana ili huduma zifike karibu ziwafikie. Na hii si maneno yangu, ni kwa mujibu wa sera ya Wizara ya Afya kusogeza huduma za jamii kwa wananchi. Tukasema safi, imekuja uchaguzi 2025 ndio limezungumzwa hivyo hivyo, kituo cha afya. Kwa hiyo matarajio ya wakazi wote wa Kamnyonge wanafahamu kinakwenda kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Sasa unajiuliza kama tulikubaliana na tuliwaeleza wananchi hao walioko hapo wote wanafahamu, wakapigia kura Chama cha Mapinduzi kura za kutosha. Leo inakwenda kubadilika, lakini hatukatai, ni maendeleo. Kwani kituo cha afya sio maendeleo? Zahanati iko hapa, tunategemea ipandishwe hadhi kuwa kituo cha afya.
Kama wamewasikiliza wananchi hawa, shida kubwa hapakuwa na ushirikishwaji, na wananchi wanajiona kama wamedharauliwa, kwa sababu kama walivyosema wazee toka mwanzo, kipaumbele cha kata ya Kamnyonge ni zahanati kwenda kituo cha afya, si vinginevyo. Wazo la zimamoto kuja haliko akilini mwa wanakamnyonge. Mtizamo wao ni kituo cha afya, na kulingana na eneo hili jinsi lilivyo na mazingira ya uwanja wa ndege, wananchi wa Kamnyonge kupata kituo cha afya ni jambo la msingi kabisa.
Hali hii ilimpelekea mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Musoma pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Musoma kufika eneo hili la Kamnyonge kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Akitoa ufafanuzi wa eneo hili, afisa ardhi manispaa ya Musoma amesema.
Nitajitahidi kidogo kutoa ufafanuzi wa yale ambayo ninayafahamu kuhusu eneo hili. Moja, eneo hili kihistoria na kwa kumbukumbu za umiliki wa eneo hili, eneo hili linamilikiwa na halmashauri. Ni eneo ambalo liliachwa wazi kwa matumizi ya umma. Ukiangalia, bahati nzuri ni nzuri, linajionyesha vizuri. Ukiangalia nyumba zote hizi zinazopakana na hili eneo ni nyumba zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa na baadaye zikauzwa kwa wananchi. Kwa hiyo wakati wa upimaji mwaka 82, wakati panapimwa hapa paliachwa, ili eneo liliachwa kwa matumizi ya umma, likaachwa wazi. Lakini baadaye, baada ya kuwa na uhitaji na kuombwa eneo kwa ajili ya kuweka zahanati ama eneo la kutoa huduma za afya, halmashauri wakatoa sehemu ya ili eneo kwa ajili ya kuwekwa zahanati na imewekwa kama inavyoonekana. Lakini hili eneo kwa maana ya vipimo vyake, baada ya mwisho wa eneo kule kutoka kwenye barabara ambayo tunaitengeneza lami, kuna mita karibu 20 ambazo tunaita ni buffer zone. Ni eneo ambalo ni la kutenganisha uwanja wa ndege, matumizi ya uwanja wa ndege pamoja na makazi mengine ama shughuli zingine zisizokuwa uwanja wa ndege. Kwa hiyo ili eneo halifiki barabarani kule, kuna eneo ambalo linaitwa buffer zone hapo katikati. Kwa ujumla wake lina square mita karibu 11,000 kuanzia pale buffer zone inapoishia mpaka huku barabarani. Halmashauri ilipokea maombi. Mimi historically kulikuwa kuna afisa ardhi ambaye alikuwa kabla yangu aliyapokea, lakini na mimi nilipokea utaratibu huo. Halmashauri ilipokea maombi kutoka zimamoto wakihitaji eneo kwa ajili ya kujenga ofisi ya zimamoto mkoa. Na baada ya kupokelewa hayo maombi na kuchakata kwa kuzingatia vitu vyote muhimu ambavyo wakati mwingine tunashukuru kwa sababu wakati ambao tunazungumzia Kamnyonge, wananchi wa Kamnyonge watazungumzia maslahi ya Kamnyonge. Lakini tukiwa tunazungumzia halmashauri pale tunazungumzia maslahi ya halmashauri nzima. Kwa hiyo kwa kuzingatia maslahi ya halmashauri nzima, huduma kwa halmashauri nzima, eneo hili halmashauri wakaona ni eneo ambalo ni rafiki kwa matumizi hayo, kwa maana ya kuweka huduma ya zimamoto hapa, kwa sababu kusudi la kuweka huduma hapa ni kutoa huduma ya haraka kwenye mataasisi.
Naye mkurugenzi wa manispaa ya Musoma ndugu Bosco Ndunguru ametolea ufafanuzi zaidi wa eneo hili na kudai ya kwamba eneo hili lilikuwa ni la wazi na ni eneo ambalo lilikuwa linamilikiwa na manispaa ya Musoma. Hivyo manispaa ya Musoma kwa kuona umuhimu wa uwepo wa ofisi ya jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara katika eneo hili ili kuweza kusaidia shughuli katika uwanja wa ndege.
Ni kweli kama alivyosema afisa ardhi, huduma zote hizi ni za kwetu, za kituo cha afya pamoja na zimamoto, zote ni za kwetu. Lakini ukiangalia na mabadiliko makubwa yaliyofanyika hivi karibu, na nyinyi wenyewe ni mashahidi kwenye maeneo yetu, ikiwemo pamoja na uwanja wa ndege. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme kwamba tuliletewa ombi mwaka jana na ofisi ya zimamoto mkoa, na wakati tunaletewa lile ombi ilikuwa mwezi wa 6, mwisho karibu wa 7. Wakati huo tulikuwa tayari serikali imeshavunja na kusitisha mabaraza ya madiwani. Kwa hiyo wakati madiwani hawakuwepo, ila shughuli zilikuwa zinaendelea. Na baada ya kuomba na baada ya kufanya utafiti, na tujue tu kwamba maeneo yetu hapa ya Musoma, eneo letu kwa maana ya manispaa ni dogo. Sasa walivyokuwa wamefika na kwa kufuata ule utaalamu ule, baada ya kana kwenye management tukaona kweli tunaweza kufanya nini, kugawa, ambayo sasa haitafanyika si kwa mheshimiwa hii tunaifunga. Maana sasa kuna watu unajua tunavyosikiliza, na mimi nashukuru tumefika hapa, na mimi nimefika hapa, angalau mnisikie ninachozungumza. Hii hatufungi.
Naye mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa kata hii ya Kamnyonge manispaa ya Musoma mkoani Mara, huku akieleza kwamba ujenzi huu wa ofisi za jeshi la zimamoto na uokoaji ni ujenzi wa kimkakati na kuwataka wananchi hao kuacha ujenzi wa kimkakati uweze kuendelea kwenye eneo hili.
Hili ambalo limezungumzwa hapa Mengi baada ya kusikia changamoto kubwa kila anayekuja kuchangia hapa ni swala ya dhana ya ushiriki na ushirikishwaji, kwamba wananchi hawajashirikishwa. Hili jambo hata walipokuja mwenyekiti na ile timu na mwenyekiti wa mtaa tulilizungumza ya kwamba ushirikishwaji ni dhana muhimu, hamna mtu anayeikataa. Lakini ufafanuzi pia umetolewa hapa na mkurugenzi, mambo yalivyokuwa na mchakato mzima ulivyoenda. Lakini nachoweza kusema, mkurugenzi kuja hapa, watu wa zimamoto kuja hapa, hawakuja wa kwanza na hawakuwa wa mwisho. Eneo hili Wanakamnyonge ni eneo ambalo sio halmashauri, sio manispaa, serikali kuu wameliangalia hili eneo kimkakati, na ndio maana nasisitiza na narudia, eneo hili mkurugenzi yeye alikuwa analimiliki tu, lakini waliokuja kuliangalia kimkakati wala sio macho ya mkurugenzi. Yako mambo yanafanyika, na kama tunafuatilia tunafahamu kuna masuala ya kimaendeleo na kuna masuala ya kimkakati. Mradi huu ni wa kimkakati, wananchi wa Kamnyonge, kama dhana ya ushirikishwaji haikufanyika, mkuu wa wilaya na kamati ya usalama tumekuja hapa, niko na mkurugenzi na wataalamu, tunakuja kuwashirikisha ya kwamba mradi huu ni wa kimkakati. Kwa hiyo kinachohitajika kufanyika hapa, kwa sababu serikali kupitia chombo cha usalama kwa maana ya zimamoto tayari imeshapata na imeshaanza. Niwaombe tuwe watulivu, niwaombe kama mkurugenzi alivyozungumza ya kwamba dira yake kama msimamizi wa manispaa ni kubadilisha mwelekeo wa ujenzi wa majengo ambayo tutakayokuwa tunajenga. Mkurugenzi mmemsikia hapo. Na kwa kuanza ameanza mkurugenzi. Tunayo shule pale ya Kigera Muyale, tumeanza kuijenga kwa kiwango cha ghorofa.
Mtazamaji, haya ndio ambayo yamejiri kwenye kikao hiki cha wananchi wa kata ya Kamnyonge manispaa ya Musoma, ambapo leo alikuwa anazungumza na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Musoma, lakini pia alikuwepo mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka. Yamezungumzwa mengi kuhusiana na eneo ambalo imejengwa zahanati ya kata ya Kamnyonge ambayo baadaye ilikuwa inahitaji kuboreshwa na kuwa kituo cha afya, lakini pia eneo hili ambalo ipo zahanati ya kata ya Kamnyonge, ujenzi wa makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa mkoa wa Mara. So ilitokea changamoto ya kutokuelewana baina ya wananchi, mheshimiwa diwani, lakini pia na baadhi ya wenyeviti wa mitaa wakadai ya kwamba hawahitaji uwepo uokoaji ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji maeneo haya, bali wanachohitaji ni zahanati hii kuja kuwa kituo cha afya. Mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa manispaa, lakini pia wataalamu mbalimbali wameweza kutolea ufafanuzi jambo hili, na naamini wananchi wametoka hapa wakiwa wanauelewa mzuri kabisa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok. Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV. Lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe. Mimi naitwa Nado, nyuma ya kamera yupo Dekawa John. Yegowasu TV, sauti ya jamii, nyuma kuna watu.